Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema hivi, huyu mwanadada NANDY mziki umemshinda, mziki unaelekea kumshinda kwa sababu ya familia. Watu wanaamini hivyo, akiwemo Mwijaku, akiwemo yule mtangazaji wa Wasafi ambaye aliweza kuzua gumzo hapa juzi kati kwa kumsema NANDY kwamba bwana ameolewa, mziki unaelekea kumshinda, amepoteza ule ushawishi kwenye jamii kutokana na yeye kuolewa. NANDY akalalamika sana kwamba Wasafi siku zote wao wanamuongeleaga kwa mabaya tu. Siku zote Wasafi wanamuongelea kwa mabaya, Wasafi hawajawahi kumzungumzia kwa uzuri na nini na vitu kama hivyo, au sio? Sasa kuna video bwana hapa imeweza kupostiwa ambapo huyu mwanadada NANDY akiwa na Billnass na anasema anampenda sana Billnass. Lakini pia jana kuna ka ujumbe fulani alikuwa amekaposti kwenye akaunti yake ya Snapchat huko ambako anasema kwamba hiki chumba kinanipa taswira tofauti. Ilikuwa ni ameposti chumba fulani hivi kwenye chumba chake, lakini amepazibaziba kwa akaanza kukielezea hicho chumba. Anasema hiki chumba kimenipa taswira tofauti ya maisha yangu. Kwanza najiona jasiri, najiona shujaa, najiona mwanamke haswa nikiwa ndani ya hiki chumba. Alafu ndo chumba nakitumia kusikiliza demo zangu, kudiscuss deals zangu kwa room meeting. Anasema kujibu emails na kuandika invoices pia. Neno familia ni neno kubwa sana kwa mwanamke ambaye tayari ana mtoto. Furaha na ukamilifu nilionao siwezi kuelezea kwa sasa. Huyu mtoto ameleta baraka kubwa sana maishani mwangu na anazidi kuleta. I love her. Anasema Mungu anikuzie. Kila siku nikiwa naye namuomba ruhusa sasa ya kuanza kazi rasmi. Najua ananihitaji sana, ila mashabiki nao wananihitaji pia. Pamoja na kurudi kama kimondo, still this place inanipa furaha na ndo press yangu favorite sana nikiwa nyumbani nimekaa. Unaona bwana. So huu ni ujumbe ambao aliweza kuandika siku ya jana. Unaweza kuona hapo anaelezea kwamba familia kwake imebadilisha sana maisha yake. Yaani familia kwake anipa kipaumbele sana kwa sababu imebadilisha sana maisha yake. Yule mtoto sio kwamba amekuwa nuksi kama watu ambao wanataka kubadilisha kwamba bwana familia imekuwa nuksi kwa NANDY, lakini yeye anadai mtoto yule anazidi kuleta baraka, mtoto yule anazidi kumpa faraja, mtoto yule ndo kila kitu katika maisha yake. Anasema kama mama mwenye familia anasema kiukweli anajisikia raha, anajisikia furaha kuwa na yule mtoto wake. Lakini pia hapa akaja akaandika kwamba naona sasa hivi naitwa Mama Anyangwile. Mama Anyangwile, Mama Anyagwile. Jamani, Mama Anyagwile. Sasa alivyoandika hivyo anasema kwamba anahisi nasikia naona sasa hivi naitwa Mama Anyagwile. Anasema huko mitandaoni kama limempendeza tulifupishe basi tumuite Gwile. Huyu akaja akasema Mungu akukuzie katoto kako na akatunze pia. Mwe anasema du, sisi kama mashabiki tunaomba tujue hata jina tu jamani. Unaona bwana, au ni mashabiki wanasema wanataka tu wapate hata jina la mtoto wao watafly. So NANDY anasema sasa hivi mtandaoni huko wanamuita Mama Anyagwile. Mama Anyagwile, majina ya watu wa Mbeya, majina Kinyakyusa haya. Sasa nani Mnyakyusa pale kati ya NANDY pamoja na Billnass, wote ni watu wa Arusha. Kwa ndo hivyo. Sasa NANDY hapo unaweza kumuona jinsi gani ambavyo yeye anasema ana furaha na raha na ile familia yake kiukweli ndo kila kitu katika maisha yake. Mtoto ambaye watu wanaona kama kuingia kwenye familia NANDY amepoteza mvuto. Watu jana niliona walikuwa na discuss kwamba kwa nini NANDY kakosa tuzo. Ni kweli familia imeharibu mziki wake? Ni kweli kuolewa kumempotezea mvuto? Kwa nini amekosa tuzo? Watu wanajiuliza sana, watu wanachimba sana hilo Kwamba kwa nini NANDY amekosa tuzo wakati Zuchu amechukua tuzo karibia amechukua tuzo 5. Unaona bwana, NANDY 0. Kitu ambacho kiukweli watu wengi wanajiuliza na kuona okay, inawezekana kukawa na kitu kwamba bwana, inawezekana familia ikawa inachangia NANDY kukosa zile tuzo. Haya. Lakini pia kuna video hapa ambayo pia imeweza kupostiwa hapa, NANDY pamoja na Billnass, wao wanasema wanapendana sana, wanasema wanapendana mno. No matter what, watu wanazungumza nini, lakini wao wanapendana sana. Na nahisi pia NANDY hataki kukubali hilo swala kwa sababu litamuumiza Billnass. Billnass ataona kama okay, kwa hiyo mimi kuja katika maisha ya NANDY ni kweli ni maharibu maisha yake. Mbona amekubali? Kwa anajitahidi kwa hali na mali kukataa kwamba sio kweli mziki haujaharibika kwa sababu ya familia yake. Yakaja akasema kwamba wanasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba yani wewe ni zaidi ya mchawi shoga yangu. Wazinifu unawapenda kuliko wanandoa. Achana na ushetani, baki na umbea, chuki ni mzigo na hauna msaada. Okay, kuna mtu hapa amesema kwamba nani jamani aliwapatanisha hawa, sijapenda. Napenda kila siku wao wanagombana. Haya bwana. So hizo ni watu wanazungumza, lakini kiukweli NANDY anasema anafurahia sana kuwa na familia. NANDY anasema anafurahia sana, anajivunia moyoni mwake kuona yupo katika familia. Kwa kama wewe ni moja kati ya miongoni mwa watu ambao mnaona kama NANDY kapotea, mziki wa NANDY unakufa, mziki wa NANDY sijui unafanyaje kutokana na yeye kuingia katika familia, sio kweli. NANDY bado atazidi kuchapa kazi na kila kitu kitakuwa shwari. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.